Yeah. Tanzania tunalo daraja linaitwa Tanzanite. Tumeweka mwenge juu. Angalieni wenzetu Dubai tayari wanayo Tanzanite Bridge ya kwao, wameweka taa za Tanzanite, maji yanamwagika na kitu kama. Jamani, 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 tujifunze hata kwa vitu vidogo kama hivi. Tunashindwa kuweka hata maji na rangi ya Tanzanite kama vile kwenye daraja letu mnaweka disco light nyekundu na njano. Ebane, cut.
Now I'm in my hotel. Kuna vitu nitaongea hapa na najua kuna watu wanasema Babalevo ni mshamba na nini, maneno ni mengi. Sasa ukiachana sehemu ambayo nitaoga, nitaonyesha kitu kimoja, na hichi inabidi hoteli za nyumbani kwetu zijifunze kidogo. Tuache utoto kwa watu ambao wamelipa hela nyingi. Mtu akilipa hela nyingi inabidi mumuondolee utoto. Kuna kitu kinaitwa utoto, inabidi mkiondoe. Ngojeni niwaonyeshe kitu hapa. Si kitandani hapa mnapoona, si kitanda hichi, nimeshakiona hichi kitanda. Sasa kuna pale hapa kuna kasema ni ka digital kapo kama simu. Sasa hapa ndo nitawaonyesha kitu. Naomba nifute kamera kabisa ili uone kila kitu, tusidanganyane. Hapo. Umeona hapa? Hapa bana ni kitandani, kuna kitanda. Si kitanda hichi. Kwa pembeni hapa ndo ameweka ako kadude hapa Dubai. Dubai. Sasa hapa kuna sehemu za ndo ukibonyeza ni touch. Ukitaka kuzima taa unabonyeza hapo hapo. Sasa hivi sitaki mambo ya kuzima taa ni nataka kuwaonyesha kufungua pazia na kuzifunga kwanza. Dubai, napapenda sana Dubai. Ukiangalia pazia pale sasa hivi, angalia pazia zangu hizo zimefungwa. Jana nilipokuja hapa na ushamba wangu nilitaka kuzifungua kwa kuzipanguza na mkono, kumbe kuna sehemu ya kubonyeza. Ngoja nibonyeze muone. Nabonyeza sehemu ya pazia, pazia ifunguke ni hapa pazia. Nikibonyeza hapa pa, nakuja huku. Jamani, mimi nitakufa kifo kibaya sana hapa. Zinatakiwa zifunguke pazia, umeona? Na nikiamua kuzifunga narudi hapa hapa tena kwenye dunia ya Musa hapa, nabonyeza hapa hapa, zitajifunga. Huwezi kutoa hela alafu huwa unafungua pazia na kuzifunga, zinatakiwa zijifunge kutokana na hela. Sasa ngoja nirudi tena hapa, nazifungua tena. Unanijua mimi, yaani hapa nitawasumbua. Ngoja nifungue, si ni hapa kufungua pazia hapa. Ushamba utaniua jamani. Sasa nikajua labda kufungua pazia peke yake ndio unakuwa umemaliza dunia. Sasa kuna sehemu ya kufunga dirisha. Huwezi kutoa hela alafu ufunge dirisha eti kwa hela zako umetoa na bado uende ukafunge madirisha. Unarudi hapa hapa, kuna sehemu ya kufunga madirisha. Hii hapa, hii hapa. Dirisha hapa unabonyeza pap. Linatokea lijifunge lenyewe. Babalevo, nisihamie Dubai mimi. Dirisha linatokea lijifunge mwenyewe, yaani dirisha liheshimu hela. Hizi hoteli zetu Bongo zinashindwa nini jamani? Kuweka kitu kama hichi, dirisha lijifunge lenyewe kama hivyo. Pap! Umeona mambo hayo? Jamani. Na ukiamua asubuhi kulifungua unakuja hapa tena kufungua dirisha. Nataka lifunguke ni hapa. Hapa. Pa. Huo shamba utanimaliza. Lakini unachotakiwa kujua kama hoteli iliyokaa inabidi uiheshimu kwa sababu it's one of the biggest hotel. Ngoja nikazime taa kwanza ili uone.
Ngoja nizime taa. Kuzima taa hapa. Zimezimika. Tunataka nizime zote. Na taa ina mishumaa izime. Tunazima kila kitu hapa. Pa giza. Ili tuende kwa tukaone nje. Hoteli nilofikia unaijua. Ukungu ni mwingi na ukungu nao Dubai wanasema kuna joto, bana kuna mvua zinanyesha. Kesho.
Nina furaha sana kukuambia kwamba niko hapa Dubai, na hapa Dubai nimekuja sehemu ambapo anakaa kiongozi wao mkubwa Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum.
Al Maktoum.
Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Hapa ndo sehemu yake anapoishi. Nimekuja kuenjoy. Dubai ni sehemu yenye amani. Dubai ni sehemu yenye upendo. Dubai ni sehemu yenye security. Very nice security. No disturbance. Clean place. It's a very clean Dubai and a safe place. Come here Dubai to enjoy only. It's a good place. Very nice. I'm so happy to be here. Nina furaha sana kuwa hapa Dubai. Na nitakuwepo hapa mpaka pale nitakaposema nimetosheka sasa kuwa hapa Dubai. Asante sana Sheikh Muhammad bin Rashid Al Maktoum. Thank you very much.
Time for ngamia.
Nataka nikwambie kitu kimoja, niko Dubai na huu ndo muda wa kupanda ngamia. Na enjoy. Kitu pekee nataka nikwambie, Magic Builders International, wasambazaji wa White Skim Wall Putty, ndo wanayafanya haya yote hapa Dubai. So tuna enjoy. Tuna enjoy. Tuna enjoy ndani ya Dubai. I'm so happy. Nafanya kila kitu Dubai, hakuna kitu nitaacha. Thank you Wasafi Bet, thank you Alban Mega Store wako City Mall, lakini wa mabingwa kabisa Magic Builders International. Wao wamewekeza hela nyingi sana kwenye hili.
വേറെ phone കൊടുക്ക, ഇയാൾ എടുത്തു തരൂ.
So I'm so happy. Yes. Niko Dubai. Niko Dubai. Nice one. White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders International. Tafanya kila kitu hapa Dubai, hakuna tutakachokiacha. Mwambwamwe. Wow. Very, very nice. How many rounds? Ah, okay.
Many rounds?
Two.
Only two.
Tunazunguka mara mbili hapo.
The offer we have, you get three from.
Wow. Very nice. Kupanda ngamia hivi ni bei rahisi sana. Wanakuwa wanatudanganya huku mahela mengi. Ni sawa sawa na 6,000 za kibongo. 6,000. Lakini kuna mtu atakwambia ni milioni 110. Kwa 6,000 ngamia yuko ananipeleka napopataka. Very nice.
Kituko kingine kilichonikuta hapa Dubai, tangu nimefika mimi humu, tangu nimefika hapa nilikuwa sijaangalia TV. Sasa nachojulikana najiuliza, mbona remote ipo, TV iko wapi? Nikiangalia chumba chote hichi hamna sehemu kwenye TV, hamna. Huku bafuni, huku kitandani, lile ni kabati na friji liko hapo hapo, kiti aka ni ka dressing table kadogodogo ambapo mtu anaweza kaja. Kuna nini? TV iko wapi? Nikija hapa najiona mimi. Ndugu zangu, ukija hapa kwenye hii hoteli uone hicho kioo, hichi kioo ambacho najiona, TV iko humo humo. Kwa hiyo hiyo ni TV. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukifika uwashe, itawakia humo humo. Sasa kama wewe hujui, ndugu yangu mwenzangu na mimi, ukiwasha hapo inawakia humo humo ndani kwenye hicho kioo. Kaa hapa niangalie nataka TV kidogo. Umeona mambo? Umeona mambo? Kwa ni kioo, ukiangalia hivi ni kioo likubwa, lakini kumbe TV iko humo humo ndani. Umeona bwana, kwa hapo utachagua unachokitaka, channel, shindilia, unaweza kuona vitu. Unataka kuona channel gani na nini. Hiyo ni mambo ya nini ya hiyo hotel yenyewe. Umeona sasa, huku ni kama kioo, kumbe TV iko hapo ndani. Kwa hiyo ukizima, ukija hapo ukazima, watu uzime. Okay. Ukizima kinabakia ni kioo tu, unajiona mwenyewe. Habibi, welcome to Dubai.
Yes, niko Dubai, niko hapa Dubai na maeneo hayo unayoyaona ni City Center Dubai. Niseme wazi, Dubai ni sehemu pazuri sana, ni sehemu watu wana enjoy, au sio bwana? Lakini kumbuka, hii ni safari ya kwenda kuwatengenezea washindi watakaoshinda kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Ukiangalia hapa nyuma yangu ndio kuna sehemu panaitwa Dubai Mall na Burj Khalifa, nadhani unapaona. Hapa Dubai ni raha mustarehe. Kupitia Wasafi Bet unayo nafasi ya kuweza kushinda kwenda Qatar kuangalia kombe la dunia. Lakini kabla hujaenda Qatar, Diamond Platnumz amesema tutapita hapa Dubai kwanza kuangalia ni nini kinachoendelea hapa Dubai. Naitwa Babake na Levo. Unachotakiwa kukifanya, nenda kwenye website yako, jisajili ndani ya Wasafi Bet, mkwanja kila bet, and then baada ya hapo kitakachofuata, ukishajisajili na Wasafi Bet, beti mechi tano, mechi kuanzia tano na kuendelea. Ukishabeti mechi kuanzia tano na kuendelea, tafuta timu ambazo zina odds kuanzia 1.5 and then weka shilingi 2,000 peke yake, kisha utaingia kwenye draw ambayo itakupa nafasi ya kushinda safari ya kwenda Qatar kuangalia kombe la dunia. Kumbuka, Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Thank you.
About Bongo TV.